Mgombea wa chama tawala nchini Niger, Mohamed Bazoum, ameimarisha uongozi dhidi ya mpinzani wake wakati shughuli ya kuhesabu kura ikiendelea kufuatia duru ya pili ya uchaguzi wa rais katika taifa hilo la Afrika Magharibi. Huku kura za vituo 196 kati ya 266 zikiwa zimehesabiwa, matokeo ya mwanzo yanaonyesha waziri wa zamani wa mambo ya ndani Bazoum akiwa kifua mbele dhidi ya mpinzani wake rais wa zamani Mahamane Ousmane akiwa na karibu asilimia 52.9 ya kura. Duru ya pili ya uchaguzi huo inayolenga kushuhudia kwa mara ya kwanza katika historia ya Niger makabidhiano ya madaraka kutoka kwa rais mmoja aliyechaguliwa kidemokrasia hadi kwa mwingine iliandaliwa Jumapili baada ya kukosekana mshindi wa moja kwa moja katika duru ya kwanza Desemba mwaka jana. Wapiga kura milioni 7.5 walipiga kura Jumapili Februari tarehe 21 katika nchi hiyo yenye jumla ya watu milioni 23. Uchaguzi wa kwanza ulifanyika Desemba mwaka 2020, Bazoum akichukua nafasi ya kwanza kwa asilimia 39 ya kura, huku Ousmane akichukua nafasi ya pili akipata karibu asilimia 17. Rais Mahamadou Issoufou mwenye umri wa miaka 69 amehitimisha muhula wake wa pili mamlakani na kinyume na viongozi wengi barani Afrika alikubali kuondoka madarakani ili kuupisha uongozi mpya. Huko Amerika, Rais wa Marekani Joe Biden ameamuru bendera kupepea nusu mlingoti baada ya Marekani kuvuka idadi ya vifo 500,000 kutokana na ugonjwa wa COVID-19. Akilihutubia taifa, Biden aliwaomba Wamarekani wote kuwakumbuka wale wote waliofariki na waliowapoteza wapendwa wao. Amewahimiza Wamarekani kuchukua hatua, kuwa waangalifu, kuvaa barakoa, kutokaribiana na kupewa chanjo.
That's more Americans who have died in 1 year in this pandemic than in World War I, World War II, and the Vietnam War combined. That's more lives lost to this virus than any other nation on earth. But as we acknowledge the scale of this mass death in America, we remember each person and the life they lived.
Wamarekani 512,000 wameaga dunia kwa ugonjwa wa virusi vya korona vilivyochipukia mkoani Hubei nchini Uchina Desemba mwaka 2019, kati ya visa vya maambukizi milioni 28 katika nchi hiyo, taifa hilo likisalia kuwa ndilo lililoathirika zaidi kwa ugonjwa huo kote ulimwenguni. Nchini Uingereza, Waziri Mkuu Boris Johnson ametangaza mpango wa kuanza kulegeza taratibu na kwa tahadhari kubwa vikwazo nchini humo ili kurejesha maisha ya kawaida ifikapo mwishoni mwa mwezi Juni. Hatua ya kwanza itakuwa ni kufunguliwa shule kwa wanafunzi kuanzia Machi tarehe 8. Wakati huo huo, mamia kwa maelfu ya wanafunzi wa Ujerumani walirejea shuleni Jumatatu kwa mara ya kwanza katika kipindi cha miezi miwili. Hata hivyo, kuanza kutekelezwa kwa uamuzi huo kulisadifiana na kutolewa kwa takwimu mpya ambazo zinaonyesha kwamba idadi ya maambukizi mapya imepanda katika baadhi ya maeneo ya nchi. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.